Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.
Haleluya! Ninaamini kabisa Mungu ni mwema. Hapo ulipo haujakosea kabisa kuungana nasi katika chaneli hii. Karibu sana, karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi ni misingi imara ya kukuamsha wewe shujaa. Pengine umewahi kusikia neno Amka Shujaa, lakini haujawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa. Sasa leo hii ninakutamkia kwamba wewe ni shujaa. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani? Vipindi hivi vinaelezea self awareness, yaani uwezo wa kujitambua. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya ujigundue ili uweze kufanya mambo makubwa katika ulimwengu huu wa sasa. Tambua kwamba tumekuwa na vipindi vya mara kwa mara ambavyo vilikuwa vikiendelea kurushwa katika channel hii. Ni wakati huu sasa ninakukaribisha kwa hali na mali. Karibu sana, ambatana nami katika kipindi hiki cha Amka Shujaa tuweze kujifunza kwa pamoja. Jambo lingine ni kwamba mtu mwenye shauku ya kumtafuta Mungu ataamka usiku kuomba. Kwa hiyo utakuwa unaamka usiku, utakuwa na desturi zako za kujiamkia usiku kila siku kuomba angalau kwa saa moja, saa moja na nusu, lakini pia na kuendelea na kuendelea kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa anakuonesha na kukuongoza. Lakini pia atakuwa ananunua vitabu mbalimbali. Ataweza kununua vitabu mbalimbali ambavyo vitaweza kumsaidia katika kukuza imani yake, lakini pia bila kujali gharama yoyote. Haijalishi kitabu hicho kinauzwa kwa shilingi ngapi, kwa kiasi gani. Shauku hiyo itakusaidia wewe kuweza kumtafuta Mungu kweli kweli, lakini pia kuwa na hii hamu ya kuweza kutafuta maarifa zaidi ya kuweza kumjua huyu Mungu. Lakini pia atakuwa na muda binafsi wa kusoma neno na kulitafakari. Utakuwa na muda ambao umejitengea, muda binafsi kabisa wa kusoma neno la Mungu, lakini pia na kulitafakari. Lakini atatafuta fellowship au kikundi cha sala, akutane na wenzake. Kwa mtu ambaye ana kiu ya kuweza kukua zaidi katika maisha yake, atatafuta fellowship ilipo ili aweze kukua akisaidiwa na wenzake, lakini pia akiambatana na wenzake ambao anakuwa anasali nao. Lakini pia huwezi kukua kiroho bila kuwa na shauku na Mungu. Utakuwa kiroho kwa kuwa utakuwa na shauku na Mungu. Hili ni jambo la muhimu sana kwa wewe ambaye unatamani kukua zaidi kiroho na kufika mbali katika maisha yako. Huwezi kumjua Mungu zaidi kama huna shauku naye. Huwezi kufanikiwa kwenye masomo kama huna shauku ya kusoma. Utakuwa tu unapoteza muda, utakuwa unapoteza hela, utakuwa tu hauna jambo lingine ambalo umejiwekea. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa na shauku kwa jambo ambalo unaona kabisa hili ni nzuri katika maisha yako na litakusaidia kuweza kujikwamua kiuchumi. Huwezi kufanikiwa kwenye biashara ambayo huna shauku nayo. Lakini pia huwezi kufika mbali kwenye mahusiano ambayo huna shauku nayo. Labda mtu humpendi. Pengine unaona kabisa kwenye haya mahusiano wewe unajiona kabisa haupo comfortable, yani unaona kabisa haujampenda. Kama haujampenda ni vizuri uweze kumwambia mapema ili na yeye aweze kuwa na maamuzi mengine. Kumbuka kwamba kuwa katika mahusiano ambayo sio sahihi, ambayo wewe hauna shauku nayo, ni kujipotezea muda, ni kupoteza muda. Kwa hiyo ni vizuri uwe muwazi kwa mwenzako, mwambie kwamba mimi sikupendi, au mwambie kwamba nimepata mwingine. Lakini pia ni vizuri sana uweze kuwa muwazi. Jambo lingine ambalo litakusaidia ni kuwa karibu na Mungu. Ukiwa karibu na Mungu, basi Mungu huyu atakuongoza wewe na mahusiano yako, ili kuweza kujua kwamba mahusiano gani uende na mahusiano gani usiende. Kwa hiyo kwenye maisha yako ni vizuri uweze kuwa makini sana. Kuwa na shauku kwanza na Mungu, alafu mwisho wa siku sasa Mungu huyu atakuonesha mwenza sahihi wa maisha, atakuonesha kazi ambayo inakuhusu katika ulimwengu huu na mambo mengine kwa ujumla, basi utakuwa unaishi vizuri. Lakini jambo ambalo unaweza ukalifanya kwenye maisha yako ni kwamba, je, unawezaje kupima kiwango chako cha shauku kwa Mungu? Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kutambua, je, wewe kiwango chako cha shauku kwa Mungu kipoje? Je, Ni kiasi kikubwa? Je, ni kiasi kidogo? Je, ni kiasi cha chini au ni cha kawaida kabisa? Kwa hiyo jambo hili litakusaidia wewe baada ya kujua kwamba hapa kuna shida kidogo, basi utaamua sasa kama uongeze nguvu au vyovyote vile utakavyokuwa unaona ili kuweza kukua zaidi katika maisha yako. Unafikiri nini? Kwa nini jibu lako ni hilo?
Kwa nini?
Nini jibu lako ni hilo hapo juu? Na umejifunza ufanye nini kuboresha au kuwa na jibu bora zaidi? Jambo hili pia litakusaidia wewe kuweza kufikirisha akili yako, lakini pia kuweza kukua zaidi katika maisha yako ya sasa na katika ulimwengu wote kwa ujumla. Kwa hiyo tambua kwamba kwenye maisha kuna watu ambao wanakusubiri wewe ufanikiwe, ufike mbali, ili nao waweze kupita kupitia mikono yako. Kwa hiyo ni vizuri sana usibweteke. Muombe Mungu sana sana ili akuoneshe njia sahihi ambayo utaweza kuivuka salama katika maisha yako. Sauti hii isikupite wakati huu ambao ninatamani kuongea na wewe. Karibu sana, haujakosea kuungana nasi katika kipindi hiki. Ungana nasi wakati huu ili uweze kujua jinsi ya kuweza kutunza akiba kwenye maisha yako, kwenye kila eneo ambalo unatamani kulifanya kwenye maisha yako.
Kwa hiyo kwenye maisha yako penda kuweka akiba kwenye kila jambo. Ukiwa unaweka akiba itakusaidia sana hata siku ya siku, kama pengine hicho kitu ambacho ulikuwa umekiweka kitakusaidia. Ukipenda kuweka akiba basi itakusaidia sana kwenye maisha yako kuweza kufanikisha njia zako vizuri. Unavyokuwa unaweka akiba, kwa mfano ni pesa au kwa mfano ni unga au kwa mfano kitu chochote kile, kitakusaidia wewe baadaye kuweza kubana matumizi. Labda pengine hela zako wewe ulikuwa umeziweka kwa malengo fulani. Sasa kwa kuwa umeweka akiba, basi siku nyingine hata kama akija mgeni au chochote kinaweza kutokea, basi hela hiyo ambayo umeweka akiba itakusaidia. Asilimia kubwa sana wamama ndio wanapenda kuweka akiba. Unashangaa ananunua, labda pengine amenunua vyombo viwili vitatu, kati ya hivyo vyombo viwili anaenda kuweka akiba. Lakini pia utashangaa amenunua nguo, kati ya hizo nguo nyingine anaenda kuweka akiba. Kwa hiyo kwenye kila kitu ambacho atakuwa amenunua, kimoja au viwili anaweka akiba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili iweze kumsaidia baadaye, kama mgeni akifika, basi aweze kujisitiri, aweze kuvaa vizuri. Lakini pia hata kwenye vyombo, baada ya mama hao kununua vyombo, basi anakuwa anavitenga. Sahani za udongo, bakuli vya udongo na vitu vingine vyote vya udongo anaviweka akiba kwa ajili ya wageni na kwa ajili ya watu wengine. Lakini pia kuna vitu vingi sana kwenye familia, wamama ndio wanakuwa wanatunza, wanaweka akiba. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo ni vizuri sana uweze kulifanya kwenye maisha yako, ni kupenda kuweka akiba. Weka akiba, lakini hii itakusaidia wewe kuweza kuepukana na changamoto yote ambayo inaweza kutokea kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya changamoto ambazo zinakuwa zinakuja ghafla tu. Sasa usipokuwa na uwezo wa kujiwekea akiba kwenye maisha yako, utakuwa hauna uwezo wa kupingana na hizo changamoto. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kupingana na hizo changamoto, basi utakuwa ni mtu ambaye unapenda kuweka akiba. Kwa hiyo ninaongea na wewe binti, naongea na wewe kijana, naongea na baba na mama kwa pamoja, basi uwe ni mtu ambaye unapenda kuweka akiba hata kama kwa kidogo. Kama kwa mfano pengine unapewa hela kwa mwezi 10,000 za matumizi, utakuwa unaamua pengine 5,000 unachukua unaenda kuweka, lakini pia hiyo 5,000 inayobaki unatumia. Kwa kila mwezi unakuwa unaweka 5,000.
Unashangaa
Shangaa baada ya mwaka mmoja zile hela ambazo ulikuwa unaweka 5,000 unakuwa unashangaa hela ni kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuweka akiba. Kwa hiyo jambo hili ni la muhimu sana, hasa kwa wamama. Kuweka akiba ni jambo la muhimu sana na ni nzuri sana. Kwa kupitia kuweka akiba, heshima inajengeka kwenye familia. Kwa kupitia kuweka akiba, watu wanaishi kwa furaha kwenye familia. Kwa kuishia kuweka akiba, watu wengine huwa wanajifunza kwa kupitia kwako. Kwa kupitia kuweka akiba, changamoto zako zinakuwa zinatatuliwa.
Kwa kupitia kuweka akiba, unaweza kuishi vizuri kwa amani na furaha kwa sababu umeshaweka akiba na unajiamini asilimia kubwa. Lakini pia watakuwa wanafurahia uwepo wako kwa sababu wewe ni mbunifu. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuweka akiba ni jambo la muhimu sana. Ni jambo la muhimu sana sana. Lakini unashangaa baadhi ya watu ambao wanasema, kwa mfano umepika chakula, baada ya kupika chakula pengine umepika na nyama. Kwa hiyo sasa unashangaa nyama ni nyingi, unataka pengine upunguze ili waje kula baadaye au kesho yake. Wanasema hamna, hamna, hii iishe leo, iishe leo, kesho itajijua. Tayari anakuwa ameshapunguza na mwisho wa siku anawaachia. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kesho, anajua mipango, mikakati ya maisha, anajua shida na changamoto, anajua mateso, anajua na mengine mengi. Kwa hiyo kwenye maisha ni vizuri sana uweze kuwa ni mtu ambaye unapenda kuweka akiba. Hii itakusaidia kuweza kufanikisha vizuri katika mambo yako na kuto kuingia gharama zingine ambazo zinakuwa nje ya uwezo wako.
Lakini pia unavyokuwa unaweka akiba, basi jiwekee msimamo wako wewe binafsi. Unavyokuwa unaweka akiba, kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanakuja kukushawishi.
Kuna wengine ambao watakuwa wanakuja wanakushawishi ili usiwe ni mtu ambaye unapenda kuweka akiba. Sasa hawa watakuwa wanakupotosha. Ni vizuri sana uweze kumwomba Mungu akukutanishe na watu sahihi ambao watakuwa wanakubaliana na wewe kwenye maisha yako kupenda kuweka akiba, ili kwenye maisha yako baadaye basi usiweze kusumbuka. Tunaona jinsi ambavyo Nuhu alivyopata maelekezo kutoka kwa Mungu ajenge safina, na haikuwa mwaka mmoja wala miaka miwili wala miaka mitatu, ilikuwa ni kwa muda mrefu sana. Na tunaona jinsi ambavyo safina hiyo ilivyokuja kuwaokoa watu, na tunaona kwamba ile safina ilifanyika kama akiba ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo wewe usijidharau na usidharau hicho unachokiweka kidogo ukiamini kwamba ni akiba yako. Lakini unavyokuwa unaweka kama ni pesa au chochote unachoweka, basi ni vizuri sana uweze kuwa na heshima kama una hela au na hicho ambacho wewe mwenyewe umepanga kukiweka kama akiba.
Uwe na msimamo nacho, na mwisho wa siku sasa muombe Mungu ili Mungu huyu akusaidie uendelee kutunza hicho ambacho umenuia kuweza kutunza kwenye maisha yako.